Spika, mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 deni la serikali lilifikia takriban bilioni 91. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni shilingi bilioni 60,000 na deni la ndani ni takriban bilioni 30,000. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu deni la serikali ambalo mara nyingi limepotoshwa na mara nyingi limetumika kisiasa. Mara kwa mara tunajadili ongezeko la deni bila kutaja sababu zake na bila kutaja limetumika wapi, fedha hizo zimetumika wapi. Mheshimiwa Spika, ni kweli deni limeongezeka, lakini vizuri tukajielekeza kwenye sababu za kuongezeka kwa deni na fedha zimetumika wapi. Tujadiliane kuhusu fedha zimetumika wapi. Ongezeko la deni letu la taifa limegawanyika katika sababu kadhaa za misingi kabisa kabisa za kimaendeleo. Kwanza, tumepokea fedha za mikopo ya zamani pamoja na mikopo mipya. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya kimaendeleo yenye manufaa makubwa kwa taifa letu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli ya kisasa, viwanja vya ndege pamoja na miradi ya umeme. Mheshimiwa Spika, sababu ya pili ambayo imesababisha deni kuongezeka ni kupungua kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Kimarekani ambayo imechangiwa na sababu za kuyumba kwa uchumi wa dunia. Kuanzia tarehe 31 Machi 2021 hadi Machi 2024, thamani ya shilingi dhidi ya dola imeshuka kutoka 2300 hadi 2500 ambayo ni sawa na madeni yanalipwa na madeni yanapimwa kwa exchange rate ya sasa. Hii imesababisha bila mkopo wowote deni limeongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 5,000. Zaidi ya trilioni 5 zimetokana na kuchafuka kwa uchumi wa dunia ambao umesababisha exchange rate kubadilika. Tatu, Mheshimiwa Spika, ongezeko la deni letu limesababishwa pia na kutoa hati fungani maalum yenye shilingi trilioni 2.17 ambazo tulizitoa kwa ajili ya kulipa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, huu ni uamuzi sahihi kwa sababu wazee wetu wale walishafanya kazi na walikuwa wanahangaika kupata malipo yao. Kwa hiyo tumebadilisha madeni ya Watanzania, wazee wetu ambao walishafanya kazi na kuwapa hati fungani. Huu si mkopo mpya, lakini kwa kuwa ni hati fungani imeonekana kwenye deni mpya kwamba deni limeongezeka. Kwa muktadha huo, ni muhimu kuelewa sababu za kuongezeka kwa deni, na hizo ni baadhi ya sababu ambazo nimezitaja.